E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba tayari wameshamaliza maandalizi wakiwa katika nchi ya Uturuki, kwa sababu Simba wameweza kucheza michezo minne ya kirafiki na klabu ya soka ya Simba muda wote kuanzia sasa tunavyoongea wataweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kushiriki mashindano yale makubwa ya kombe lile la Azam Sports Federation Cup, ligi kuu Tanzania bara, mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau Simba wanakuja kwa ajili ya kilele cha siku ya Simba Day kinachotarajiwa kufanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023. Sasa habari kubwa ya kimichezo tunayokuletea ni kuhusiana na ule usajili wa golikipa ambao klabu ya soka ya Simba uliweza kufanya, ambapo tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kumtangaza golikipa kutokea katika nchi ya Brazili. Hapa tukienda kumwongelea Jefferson Luiz, ambapo tunashuhudia golikipa huyu alitokea katika klabu ya Resende inayoshiriki Serie D pale nchini Brazil, ambapo tukisema Serie D ni sawasawa na ligi daraja la tatu kwa hapa nchini Tanzania. Lakini mara baada ya Simba kumsajili golikipa huyu kwa ajili ya kuja kukava nafasi ya golikipa Beno Kakolanya ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ikumbukwe Simba malengo ya kumsajili golikipa huyu ni kwamba wamemleta ili kuja kuziba nafasi ya Beno Kakolanya, huku akienda moja kwa moja katika kikosi cha kwanza kwa sababu ya golikipa Aishi Manula kuumia. Lakini inaonekana usajili huu umeshindwa kuingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu golikipa huyu aliweza kutrain na Wekundu wa Msimbazi katika siku yake ya kwanza alipofika, na siku ya pili alivyokwenda katika mazoezi, basi golikipa huyu aliweza kupata majeraha ya kuumia paja, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine golikipa huyu mara baada ya kuumia mpaka sasa tunavyoongea golikipa huyu ameshindwa kufanya mazoezi na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba kwa sasa ina magolikipa wawili hapa tukienda kumwongelea Ali Salim Totoro na golikipa mwingine ni Feruzi, ambapo tunashuhudia magolikipa hao wawili ni magolikipa wazuri, lakini Simba wanamtaka golikipa ambaye atakwenda kumchallenge zaidi Aishi Salum Manula ambaye kwa sasa ana majeraha. Kwa hiyo kutokana na golikipa huyu kumia, taarifa zinadai kwamba uchunguzi wa madaktari ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi umeweza kuthibitisha kwamba golikipa huyu Luis Jefferson hatoweza kuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa muda mrefu. Hii ni kutokana na kuwa na majeraha. Majeraha yake yanamweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa hiyo mara baada ya Simba kuliona hili, Simba kwa sasa hawana muda wa kupoteza na klabu ya soka ya Simba inakwenda kushiriki mashindano makubwa. Kwa hiyo Simba za ndani kabisa ni kwamba tayari wameshavunja mkataba wa golikipa Jefferson Luis, na taarifa zinadai kwamba Simba wameweza kurudi kufanya mazungumzo na golikipa ambaye walikuwa wakimtaka hapo awali kutokea katika nchi ya Brazili. Hapa tukienda kumwongelea golikipa anayofahamika kwa jina la Kaikui Luiz dos Santos, ambapo golikipa huyu tunaona golikipa ambaye Simba iliweza kumapproach hapo awali, lakini mambo yakawa si mambo na Simba waliweza kushindana katika mambo ya lugha, ambapo golikipa huyu anazungumza Kibrazili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba waliona wakimleta ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi itakuwa ni changamoto, lakini ndio hivyo, Simba za ndani kabisa wameweza kurejea kwa golikipa huyu kuona ni namna gani ambavyo wataipata saini ya golikipa huyu ambaye kwa upande mwingine alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Resende. Golikipa huyu tunaona Simba ameweza kurudi kwa sababu ni miongoni mwa magolikipa ambao wamecheza katika klabu ambayo ilikuwa ikishiriki Serie C pale Brazil. Hapa tukienda kuongelea Ypiranga, hapa tunashuhudia golikipa huyu ni golikipa mdogo tu kwa sababu alizaliwa tarehe 31 Julai 1997. Kwa sasa golikipa huyu ana umri wa miaka 25 na golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine za ndani kabisa ni kwamba Simba wameweza kumpa kandarasi ya mkataba kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu hii ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa golikipa huyu ameweza kusema kwamba japokuwa lugha kwake itakuwa ni ngumu, lakini ataweza kutumia vitendo ili kuweza kuelewana na wachezaji wenzake anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa wanahusishwa kumsajili golikipa huyu Kaikui Luiz Santos da Purificação kutokea pale katika nchi ya Brazil kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya golikipa Jefferson Luiz ambaye amepata majeraha akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mwana Lunyas, mwanafamilia wa Simba, taarifa za Simba kumrejesha golikipa huyu Anaofahamika kwa jina la Kaikui Luis dos Santos. Wewe umezipokea vipi? Drop eneo la comment hapo ukadondoshe maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.